Habari, mambo vipi? Karibu kwenye akaunti ya Daktari Mtarajiwa. Leo ningependa kuzungumzia jinsi ya kukuza umbile la kiume bila kutumia madawa. Lakini kabla sijaendelea, ningekuomba usahau kusubscribe channel hii, usubscribe sasa hivi kama itawezekana, lakini pia usahau kulike. Sasa kabla sijaendelea na njia ya kukuza uume, ningependa kusema kuwa tuzungumzie kwanza sababu ambayo inafanya uume uwe mdogo. Kwa nini uume wako sasa hivi ni mdogo na sio mkubwa? Sababu ambayo nitaizungumzia leo ni sababu ambayo kila mtu anaijua, sio ngeni. Okay, kipindi na miaka 18 mpaka 25 kwa mwanaume, huu ndio umri ambao uume unakuwa mkubwa, moyo unakuwa mkubwa, ubongo unakuwa mkubwa, mwili yani kiukubwa unakuwa. Sasa kipindi cha umri wa miaka 18 mpaka 25, usipokula protini za kutosha, viungo haviwi vikubwa, yani kuendana na umri wako. Kwa hiyo kiufupi ni kuwa huu ndio umri ambayo kijana unatakiwa ukazane na kula protini kwa wingi. Yani maana mwili unakuwa mkubwa, lakini unahitaji msukumo kutoka kwako kwamba unachokula ndio kinakufanya wewe uwe mkubwa. Usipokula vizuri protini, uume hauwezi ukawa mkubwa. Huo ni ukweli ambao mtu yote kwa akili kawaida anaweza kadhania ni kweli, yani inajulikana kabisa hiyo. Sasa ningependa kutoa mfano. Kwa mfano, una mwanamke akajifungua akapata mtoto, uko hospitali, uko wodini, anaandikishwa kadi ya mtoto. Ili akiondoka na mtoto pale hospitalini, anaambiwa kwamba uje kila mwezi na kadi yako ili tuone maendeleo ya mtoto. Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu yule mama akienda na mtoto nyumbani, anatakiwa amlishe mtoto vizuri ili mtoto awe mkubwa kuendana na umri wake. Kwa hiyo akija hospitalini alafu mtoto hajawa mkubwa, wanaangalia umri, wanaangalia na kilo, wanajua kabisa mama hajamlisha mtoto vizuri. Kwa hiyo kutokana na huu mfano unakuja kupata picha kwamba yani mwili wako unakuwa mkubwa kutokana na wewe unavyojilisha. Yani usipojilisha vizuri mwili hauwi mkubwa, yani na viungo haviendelei. Kwa hiyo uume hauwezi kuwa mkubwa wakati wewe huli vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, yani kwa mwanaume kufikisha miaka 18 mpaka 25 alafu ukaremba niseme, yani hujala protini za kutosha, uume hauwezi kuwa mkubwa. Kwa wale ambao wamefikisha miaka 25 na wanataka wakuze uume, kiufupi ni kuwa nafundisha au kuna vitabu na natumia watu vitabu vingi. Kuna kitabu cha kukuza shepu, kuna kitabu cha kukaa kusimamisha uume muda mrefu, kuna kitabu cha kupunguza tumbo, kuna kitabu cha kuondoa machunusi mwilini, lakini pia kuna kitabu cha kukuza uume. Sasa kwa sababu leo nazungumzia mada ya kukuza uume, hicho kitabu cha kukuza uume kinatumwa kwenye WhatsApp yako. Kitabu hicho kinaelezea jinsi ya kuitunisha misuli miwili ya nini ya uume. Misuli hiyo ni corpus cavernosum na corpus spongiosum. Utaitunishaje misuli hiyo? Misuli hiyo utaitunisha kwa kutumia vitu vinavyopatikana sokoni. Unatakiwa ule kitu fulani na ufanye mazoezi mawili nitakayokuambia kwenye kitabu. Kama unataka kweli ukuze uume, unaona matokeo hakika, lakini unatakiwa uwe tayari. Ukila hivyo vitu uume unatuna unakuwa mkubwa. Haina madhara, watu wasiogope. Maana nikisema kutunisha watu wengine wanasema huyu jamaa anataka niue. Hamna. Kutunisha ni kukuza, labda nimetumia lugha mbaya. Lakini unakuza kwa kutumia vitu vinavyopatikana wapi? Sokoni. Kwa hiyo ni njia ambayo haina madhara, ondoa shaka. Kitabu hicho kinatuma kwenye WhatsApp yako, kinaitwa Uume wa Farasi, Uume Mkubwa. Matokeo ni kila wiki, kwa hiyo ni wewe mwenyewe ushindwe. Mbali na hapo niseme usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike. Kwa ambaye anataka kitabu hicho, angalia video mwisho, angalia video mwisho, nimeweka namba, nimeweka kila kitu. Siku njema,